Hello, hello, hello mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha Gari Lako. Karibu karibu sana. Leo uko na mimi Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadau. Sasa leo tuko na gari moja interesting sana. Hii gari bwana inapendwa kwa muonekano na wadada wanaikubali sana, na sio nyingine ni Nissan Dualis. Sasa Nissan Dualis ni neno la Kijapani linalomaanisha Nissan Dualiso. Hii ni SUV ya size ndogo ambayo inatengenezwa na kampuni kubwa kabisa ya kutengeneza magari kutoka Japani inayojulikana kama Nissan kutoka mwaka 2006. Sasa Nissan Dualis ililetwa sokoni tu kama concept car kwenye maonyesho ya magari yaliyojulikana kama Geneva Motor Show mwaka 2004. Sasa Nissan Dualis bwana imekuwa na majina mengi sana. Australia na Ulaya inajulikana kama Nissan Qashqai. Japani inajulikana kama Nissan Dualis, lakini ukienda Marekani inajulikana kama Nissan Rogue Sport. Sasa jina Nissan Qashqai bwana, Nissan walitoa hili jina kwa watu wa Qashqai. Hawa ni watu ambao wanaishi milimani mwa Central and Southern Iran. Sasa Nissan Qashqai walichokifanya Nissan Dualis, walichukua platform ya X-Trail wakaweka bodi ya Nissan Dualis. Kiufupi, Nissan Qashqai inaongeza wheelbase hadi inchi 5.8 na inaongeza urefu mpaka inchi 8.3 kutoka kwenye Nissan Dualis standard. Hii ikapelekea mwaka 2008 ikatolewa Nissan Qashqai 2 Plus au tunaita NJ10. Sasa hii ilikuwa ina 7 seats, lakini mwaka 2013 ilikuja kuwa replaced na Nissan X-Trail T32. Sasa Nissan Qashqai imekuwa inafanya vizuri sana sokoni na Japani ikiitwa kama Nissan Dualis. Ilikuwa ina matoleo mengi. Toleo la kwanza lilianza mwaka 2006 mpaka mwaka 2013 ikijulikana kama J10, na hii Nissan Dualis pia iliuzwa Japan. Lakini second generation ilianza 2013 mpaka 2021 ikiwa na code name J12, na hii haikiuzwa Japan, ila Japan ilikuwa imereplacewa na gari inayojulikana kama Nissan Juke. Hiyo tutakuja kuifanyia review siku moja. Lakini generation ya tatu ilianza 2021. Sasa kipindi Nissan wanaitoa hii Nissan Qashqai au aka Nissan Dualis, waliweka mategemeo ya kuuza gari 100,000 kwa mwaka, lakini waliweza kulifikia hilo. Kwa miaka 7 Nissan Qashqai imeuza takriban magari 1,240,000. Kwa hiyo waliweza kufikia hivyo, na Nissan Dualis inakuwa ni gari ya kwanza kuwa designed na Nissan Engineers kutoka London, Uingereza. Hii ni engineer development inayojulikana kama Technical Center Europe, ikiwa kwenye muda wanaita Cranfield. So ni gari ambayo imefanya vizuri sana sokoni na kwa sababu ina muonekano mzuri, na kitu ambacho kilipelekea Nissan kutengeneza Dualis, walitaka kutengeneza compact SUV ikiwa na dynamic design ambayo itawavuta wale wateja ambao wanataka SUV lakini hawataki SUV ya size kubwa sana au ikiwa na aggressive look au tunasema muonekano wa kutisha sana hivi. Lakini Nissan Dualis bwana ina muonekano mzuri mzuri sana. Kwa hiyo leo tunataka tukae, chukua popcorn, muite jirani yako, tujifunze kuhusu Nissan Dualis. Karibu sana. Sasa ukiangalia bwana muonekano wa pembeni wa Nissan Dualis, Nissan Dualis bwana inakuwaga na muonekano mkali sana. Ukiangalia gari ina unyama mwingi. Actually mimi napenda sana design ya pembeni ya Nissan Dualis. Unaweza ukatupa kwenye comment, unaonaje muonekano wa Nissan Dualis? Lakini hii gari ina wheelbase ambayo ni ndefu karibia inchi 103. Lakini Nissan Qashqai kidogo inafika mpaka inchi 109 na urefu wake ni inchi 169, wakati Nissan Qashqai ni ndefu zaidi na inchi 179. Lakini vile vile inakuja na madirisha makubwa, au sio bwana? Alafu nimependa sana hizi chrome hapa pembeni. Alafu kuna mud flaps hapa kwa ajili ya kuzuia bodi yako ukiwa kwenye matope. Unajua hii gari unaweza kwenda nayo hata off-roading sababu ina ground clearance nzuri sana. Hata tairi zake pia unaweza ukaamua wewe uweke size 16 au size 17. Muhimu fuatilia vipimo. Ukifungua mlango wa dereva hapa pembeni utakutana na vipimo vyote. Alafu pia Inakuja na keyless entry bwana, sio lazima uwe unyonge funguo. Kuna proximity sensor hapo, ukiigusa gari ina lock. Kwa mfano hapo gari imelock, ukigusa tena au sio, gari inafungua, unafungua mlango fresh kabisa. Lakini kuna side mirror ni nzuri, haina winkers, ina indicator hapa pembeni. So generally muonekano wa pembeni wa Nissan Dualis ni unyama mwingi sana, au sio bwana? Kina dada wanaipenda sana hii gari. Hebu njoo tuangalie nyuma. Sasa tukiangalia muonekano wa nyuma Nissan Dualis, kiukweli ina muonekano sio mbaya sana, ni muonekano mzuri, lakini hii gari inakuja na taa za LED. Hizi circuit zikifa inabidi ubadilishe taa nzima and it is not cheap. Hiyo ni kupambana nayo tu, lakini inakuja na hii plastiki nyuma, ni muonekano mzuri pia unakusaidia kulinda pia gari yako. Lakini kuna badge hapa ya Nissan, kioo ni kikubwa, au sio bwana? Alafu inakuja na rear spoiler fulani hivi ya unyama, alafu ina tire brake hapo. Kwa hiyo ni nzuri, lakini pia Nissan ambao kuna Dualis kuna ambazo zinakuja na rear view camera, hasa unapofanya reverse. Kumbuka hii gari ni ndefu, hasa ukipata zile Nissan Qashqai ni ndefu sana. Kwa muonekano wa nyuma generally ina muonekano mzuri. Sasa ukiangalia space ya boot ya Nissan Dualis, kiukweli ina space nzuri, ina space nzuri sana. Alafu kuna hii ya kulinda mizigo yako ili Kariakoo kule watu usiwatamanishe watu kukuibia. Lakini boot space ni kubwa. Lakini kumbuka zile Nissan Qashqai zinakuja na wheelbase ndefu, kwa hiyo zina third row of seats hapa. Kidogo boot space zake zile sio kubwa sana, lakini Dualis ya kawaida boot space ni kubwa kabisa, na ukifungua hapa kuna under storage ya spare tire ya gari yako, na inakuja unaweza ukaweka spare tire kubwa kabisa hapo ya size kubwa. Inakuja na hooks kama unataka kuvutwa, unaweza ukaweka hapa spana zako. So space ya nyuma hapa kiukweli ni nzuri sana. Sasa muonekano wa mbele wa Nissan Dualis naweza nikasema katika SUV za size ya ndogo, hii bwana ina muonekano mzuri sana, imeizidi hadi Harrier. Yaani Nissan Dualis ina muonekano mzuri wa mbele kuliko Toyota Harrier. Huo ni ukweli kabisa, sababu inakuja na taa nzuri kabisa. Alafu hapa kuna hizi strip lines, au sio bwana? Alafu wameweza kufanya design nzuri kwa hii bumper chini hapa ya plastiki fulani nyeusi. Kwa hiyo unyama ni mwingi sana. Hebu sasa tuangalie matoleo ya engine yanayokuja na Nissan Dualis. Sasa hapa ndo tutakapokimbiana. Okay, sasa Nissan Dualis inakuja na matoleo mengi ya engine. Upande wa petroli inakuja na engine mbili tu. Ni HR16 DE CC 1600 ikiwa na horsepower 112, lakini pia kuna C 2000 MR20 DE. Hii ina horsepower kama 140, lakini upande wa diesel kuna C 1500 K9K, kuna CC 1600 R9M na kuna CC 2000 M9R. Sasa upande wa petroli hizi ni engine ziko very reliable, ni engine ngumu, I can recommend. Lakini upande wa diesel naweza nikasema well, achana nazo kwa sababu zina matatizo ya EGR, zina matatizo ya DPF. They are not worth it. Lakini upande wa gearbox unaweza ukapata gear 5 manual, gear 6 manual au CVT. Sasa gear 6 manual na gear 5 manual they are very reliable. Lakini sasa CVT bwana, hapo ndo kuna zimekuja na matatizo fulani mengi. Na hasa zili affect Nissan za CVT kuanzia 2003 hadi 2010. Tatizo la kwanza ni juddering. Juddering ni tatizo ambalo unakuwa kama kuna vibration. Unaendesha gari unasikia kama kuna vibration au shaking. Na mara nyingi ni ile belt ya CVT ikiisha inaanza kuslip. Ikianza kuslip unasikia hizo vibration. Na Nissan wali recognize hili tatizo wakatoa TSB kwa technician wao. TSB ni Technical Service Bulletin. Ni maelekezo ambayo waliyatoa Nissan kwa technical support yao kwenye dealers jinsi ya kutengeneza hili tatizo. Kwa hiyo Nissan walitoa software update kuconquer hili tatizo, na hii software update ilikuwa inatolewa kwenye transmission control module. Ikisense au ikitambua kuna any shaking au vibration kwenye gearbox, ina register code na kwenye memory. Kwa hiyo kulikuwa kuna kodi za aina mbili. Kulikuwa kuna P17FO. Kwa P17FO mara nyingi ilikuwa kodi ikitokea mara nyingi ni kubadilisha gearbox nzima. Lakini kwa kuna kodi nyingine inaitwa P17F1. Sasa P17F1 ilikuwa wanaangalia Zile belt ina hali gani, imechoka kiasi gani. Je, ni valve body tu ya belt au ni entire transmission inabidi ibadilishwe. Lakini tatizo la pili ni abnormal noises. Unaweza kuwa unaendesha Nissan Dualis yako ya CVT, unasikia kama vitu vinajisaga hivi, kama mashine ya kusaga, grinding noise. Mara nyingi ni bearing za kwenye ile puli zinakuwa zimeisha, koni za kubadilisha. Lakini tatizo la tatu kubwa ambalo lilikuwa ni la hatari kabisa ni overheating. Sasa belti na puli zinapofanya kazi za hii CVT zinatengeneza temperature au joto. Sasa ilikuwa zinatengeneza joto kali kuliko engineer waliotengeneza hii gearbox walitegemea. Kwa hiyo sasa hili joto lilikuwa linashindwa, ile cooling system ya kwenye gearbox inashindwa kupoza. Kwa mara nyingi hii gearbox iki overheat inaingia kwenye fail safe mode au limp mode, inaji shut down, unaona gari ina lose power, hasa kama uko kwenye kilima and so on. Kwa hiyo Nissan walitoa TSB ya kuweka external cooling system kwenye hizi gearbox, lakini nazo baadaye ilikuwa pia zinaleta shida. Kwa hiyo ni hao matatizo. Lakini vile vile ilisababisha matatizo Nissan kuongeza warranty mpaka miaka 10 kuanzia gari za 2003 hadi za 2010. Lakini pia matatizo yametokea kwenye gari za CVT za Nissan kuanzia 2012 hadi 2017. Wali extend pia warranty kutoka miezi 60 mpaka miezi 84. Lakini cha kuelewa kizuri ni kwamba hizi generation hii ya Nissan CVT imetengenezwa na kampuni moja wanaita Jatco. Sasa Jatco wamekuwa wanajulikana sana kutengeneza CVT transmission ambazo zina matatizo. Ukiangalia gari kama Dodge Caliber, ukiangalia gari kama nani wanaita Jeep Compass, pia zina matatizo. Kwa hiyo kama unataka kununua Dualis, naweza nikakushauri nunua 6 speed manual au 5 speed manual. Ukinunua ya CVT hakikisha unafanya service kwa wakati. Na hii ni Nissan CVT, na kushauri ununue gearbox ya CVT ya Nissan special. Na kama unafanya service hasa yenye CC 2000, tumia 5W30 oil ya Nissan. Hapo utakuwa umewin fresh kabisa. Ukiona hayo matatizo, make sure unaenda kwa mechanical aliyoko karibu wako wa Nissan, mtaalamu aweze kukusolvia hayo matatizo. Matatizo ni hayo tu. Hebu tuingie ndani bwana, tuone Dualis ya kweli ya kweli. Well, hizi siti bwana za Dualis ziko comfortable. Sitting position pia ni nzuri. Yaani unaweza ukanyanyua siti fresh kabisa. Na nimependa pia material waliotumia Nissan humu ndani ni mazuri. Ukiangalia dashboard ina material fulani plastic, lakini inabonyea fulani. Haina ule feel kwamba ni cheap sana. Lakini pia ukiangalia hapa wear and tear hapa ya mlangoni hapa sio nzuri sana, lakini it's not bad. Lakini vile vile steering yake ni nzuri sana, hata cluster yake ya dashboard hapo unyama ni mwingi sana. Hapa kuna cup holders mbili, japo ni ndogo lakini zinatosha. Alafu gear knob yake nao ni nzuri. Alafu hapa kuna control za AC ambazo ni well, ni standard, na space pia ya hapa mbele, well, it is comfortable, ni nzuri sana. Lakini ukiangalia material waliotumia kwenye roof, Nissan Dualis zina tatizo la kushuka roof, na sio Dualis tu, magari mengi, kuna baadhi ya Audi, baadhi ya BMW, kwa ajili ya joto hii roof inashuka. Unaweza ukafix, which is yes, sio cheap au bei rahisi, lakini yes, unaweza ukafix. Hata vitambaa vya milangoni humu pia vina tatizo la kuchomoka mapema, which is ni kitu ambacho pia unaweza ukafix. Kwa generally hapa mbele, muonekano hapa mbele ni mzuri, kuna armrest hapa, na ukifungua hapa unakutana na storage hapa, unaweza kuweka kitanda and so on, lakini vile inakuja na real handbrake. So hapa mbele bwana, unyama ni mwingi kwa kweli. Hata hizi siti nimezipenda. Siti, comfortability ya siti kiukweli ni nzuri sana. Hebu tuangalie muonekano wa nyuma na space ya nyuma ya Nissan Dualis. Well, hichi kiti cha mbele nimekisogeza hadi nyuma kabisa ili nione, lakini still sio mbaya sana. Magoti yamegusa, lakini sio mbaya sana. Headroom hapa ni nzuri sana, na ukumbuke hii ni Dualis, lakini kama unataka space nzuri chukua Nissan Qashqai kwa sababu ina share platform na X-Trail. Wheelbase yake ni ndefu, kwa hata space hapa nyuma ni nzuri. Lakini nimependa pia hizi siti ziko very comfortable, very comfortable. Na hapa kuna Headrest hapo unaweza ukaipandisha, lakini vile vile kuna armrest. Well, sio mbaya sana, alafu inakuja na cup holders mbili. Well, upande wa technology haikuja na teknolojia kubwa sana, unaweza ukasahau vitu kama Apple CarPlay, Android Auto. Well, lakini kwenye zile Nissan Qashqai unaweza ukapata cruise control, unapata kamera ya nyuma kama unavyofanya reverse. Kwa hiyo inakuja na some equipment. Hata vile vile Nissan Qashqai inakuja na 5 star NCAP rating, kwa hiyo usalama ni mkubwa sana. Kwa Nissan Dualis naweza nikasema upande wa ndani comfortability iko nzuri ya seat material ni mazuri sana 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 sana. Sasa hebu tuendeshe Nissan Dualis tuone kweli vitu vyote tulivyoviongea hapa vinasanifu. Okay, sasa tuko ndani ya Nissan Dualis. Gari pendwa kabisa Miss Tanzania wa Dar es Salaam. Sasa Dualis bwana, comfort yake sio mbaya. Siti ziko very comfortable, lakini kwenye comfortability pia vioo ni vikubwa, unaona fresh, na hii siti unaweza ukainyanyua au ukaishusha sawa sawa na vile unavyotaka. Well, in terms of sound insulation, yes, you can hear tire noise, unaweza ukasikia wind noise. Sound insulation sio kubwa sana, lakini pia inafanana na cross SUV za hii za miaka hii zinafanana. Lakini upande wa suspension bwana, Dualis haikuja na suspension nzuri sana. Ukiwa unaendesha hasa ukigusa mashimo au bumps unasikia kama unadunda dunda hivi. Suspension zake sio nzuri sana. Yaani walikuwa on budget kiukweli. Lakini vile vile kwenye mambo ya wheel bearing huwa zinawahi kuisha. Ukisikia ile unaendesha gari kama inakuzomea na mzomeo unaongezeka zaidi anavyoongeza speed. Sasa upande wa CVT na responsiveness ya gari jinsi inavyochanganya, Nissan Dualis bwana inachanganya vizuri, hasa ya CC 2000 na hii CVT inachanganya vizuri, iko vizuri, lakini ukirev sana engine unasikia kama kelele, yani hebu unaweza ukasikia hapo, yani kuna kelele fulani unasikia kama gearbox haitaki hivi kuchanganya. Lakini in terms of 0 to 100, well, tegemea hapo sekunde 12, 11.5, sio mbaya sana. Hatutofanya leo 0 to 100, lakini ni gari nzuri. Actually Nissan Dualis naweza nikakushauri kitu kimoja. Kama unataka kununua Nissan Dualis na ni gari yako ya kwanza, well, naweza nikasema angalia machaguo mengine. Hii sio gari ya kuinunua wakati hujui gari. Nikikwambia issue za engine mounting, hii gari pia ina tatizo la engine mounting, kufa haraka, gearbox mounting. Na mara nyingi ukitaka kugundua, ukikaa kwenye foleni ukiwa gari na idle tu, unaona unasikia kama gari inafanya, unasikia hizo kelele. Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia. Hii gari sio ya kumiliki wakati hujui magari. Yaani utapigika sana. Na upande wa maintenance, Nissan Dualis ni SUV ya milioni 22 hapo 21, 23 unapata, lakini spare zake sio hela ndogo. Nissan will always be Nissan. Yaani upande wa spare hapa ukubali kupata premium price, lakini sio gari ambayo ni mbaya naweza nikasema. Lakini vile vile kama wewe ni mzoefu wa magari unataka kununua Nissan Dualis, kwa sababu uzuri wa Nissan Dualis, cha kwanza ina space nzuri ndani, iko juu, ground clearance ni nzuri kwa barabara zetu, comfort sio mbaya sana. Lakini naweza nikakushauri kama unataka Dualis na ni mzoefu wa magari, chukua ya manual, chukua gia 5 manual au gia 6 manual kama unataka uepuke hayo matatizo ya CVT. Lakini vile vile kama una Nissan ya CVT umeshanunua, cha muhimu hakikisha gearbox yake unafanya service kwa wakati na unatumia vimiminika vizuri. Yaani hakikisha unatumia CVT gearbox fluid especially ya Nissan. Usichanganye humu kwenye kampuni nyingine, si recommend kabisa. Kwa hiyo generally yes, walitengenezwa on budget Nissan hii gari, lakini still inafanya vizuri na inapendwa sana na imenunulika sana hii gari. Lakini kama uko sokoni naweza nikushauri chukua tu ya manual bwana, achana na CVT. Kama wewe sio mzoefu itakula kwako. Sasa ulikuwa na mimi Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadau ndani ya kipindi cha Gari Lako. Kumbuka hichi kipindi bwana, siongelei tu magari mapya. Tutaongelea magari yote. Tuotoe ukoko wote ambao tulikuwa tunaaminishwa huko nyuma kuhusu Nissan, kuhusu magari yote. Kwa hiyo tutafanya magari ya zamani na tutafanya magari mapya pia.
Hii ni gari lako bwana, ujue gari lako kama unataka kununua lifahamu zaidi, na kama unalo uelewe jinsi ya kuishi nalo vizuri. So far well, Nissan kwenye Nissan Dualis naweza nikasema nampa max 50 kwa 100 kwa sababu ya hizo matatizo ya suspension, roof, milango, wheel bearing, vitasa vya milango. Kwa hiyo taa za nyuma kuisha haraka za LED kuchoka haraka. Kwa hiyo yeah, it's a nice car, lakini ujue ni ipi ya kununua na jinsi ya kuishi nayo. Mimi ni Dr. Mechanics, until next time, see you.
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.